Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Regina Mziwanda. Jeshi la serikali ya Syria limejiondoa katika jimbo la kusini la Swaida, lakini ghasia za hapa na pale bado zinaendelea. Siku kadhaa za mapigano ya kidini kati ya wanamgambo wa Kidruzi na makabila ya Waarabu wa Kibedui yamesababisha Israel kuishambulia Damascus pamoja na vikosi vya Syria vilivyoko ndani ya Swaida. Israel imearifu kwamba itachukua hatua kuwalinda jamii ya wachache ya Druze na usalama wa taifa lake, ikitaka kuwepo kwa eneo lisilo la kijeshi kusini mwa Syria. Rais wa mpito wa Syria Ahmed al-Sharaa amesema raia wa nchi yake hawaogopi vita na kuongeza kwamba amekabidhi jukumu la usalama katika maeneo ya Wadruz kwa wazee na makundi ya wenyeji. Mamlaka ya mashariki mwa Iraq imesema zitachukua hatua za kisheria dhidi ya wamiliki wa kituo cha kibiashara kilichoteketea kwa moto usiku wa Jumatano na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 60. Moto katika jengo hilo la maduka lililofunguliwa siku 7 zilizopita ulizuka usiku wa kuamkia leo na tangu wakati huo umedhibitiwa. Frank Mavura na maelezo zaidi.
Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudan ametuma salamu za rambirambi kwa familia za waathirika kupitia taarifa yake. Pia ameagiza Wizara ya Mambo ya Ndani kuanzisha uchunguzi wa haraka kuhusu chanzo cha moto huo pamoja na kubaini kasoro zilizopo na kuchukua hatua kali zinazohitajika ili kuzuia kurudiwa kwa matukio kama haya. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, kituo hicho cha biashara ambacho kilijumuisha mgahawa kilifunguliwa wiki moja iliyopita. Mnamo mwaka 2023 moto ulizuka katika sherehe ya harusi kaskazini mwa Iraq na kuua zaidi ya watu 100. Zaidi ya watu 90 walifariki katika jiji la Nasria nchini Iraq baada ya moto kutokea katika wodi ya wagonjwa wa COVID mwaka 2021.
Madaktari wameeleza kwamba watoto wanane wamezaliwa nchini Uingereza kwa kutumia chembe za vinasaba kutoka kwa watu watatu ili kuzuia hali mbaya za kiafya na mara nyingi vifo. Njia hiyo iliyoanzishwa na wanasayansi wa Uingereza inachanganya yai na mbegu za uzazi wa kiume kutoka kwa mama na baba na yai la pili kutoka kwa mfadhili. Mbinu hiyo imehalalishwa muongo mmoja uliopita na sasa kuna uthibitisho wa kwanza kwamba inasababisha watoto kuzaliwa bila ugonjwa wa mitokondrio usiotibika. Hali kwa kawaida hurithishwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na husababisha mwili kukosa nguvu. Watoto wanaozaliwa kupitia mbinu ya watu watatu hurithi mwongozo wao wa kijeni kutoka kwa wazazi wao, lakini pia hupata kiasi kidogo kutoka kwa mwanamke wa pili. Haya ni mabadiliko yanayorithishwa pia kwa vizazi. Unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Serikali ya kijeshi ya junta inayoongoza Burkina Faso imeifunga tume huru ya uchaguzi ya kitaifa kwa maelezo kwamba inatumia bajeti vibaya. Elizabeth Kazibure anaarifu zaidi.
Katika taarifa ya televisheni ya serikali ya RTB TV Jumatano jioni, baraza la mawaziri likiongozwa na kiongozi wa jeshi Kapteni Ibrahim Traore lilitangaza kusitishwa kwa tume huru ya kitaifa ya uchaguzi CENI kwamba ni matokeo ya mkataba uliorekebishwa wa mpito ambao walisema hauzungumzii tena kuhusu vyama vya kisiasa, hivyo kujibu matarajio halali ya wananchi. Hatua hii imekuja baada ya nchi jirani ya Mali kupitia baraza la mawaziri kama hilo kushinikiza kuongeza muda wa uongozi wa kiongozi wa mapinduzi Jenerali Assimi Goita kwa miaka 5. Tangu aingie madarakani, jeshi la Burkina Faso limeanzisha sera kadhaa ambazo zimeelezwa kama mageuzi, na mnamo Julai mwaka jana liliahirisha uchaguzi uliokusudiwa kurejesha utawala wa kidemokrasia nchini humo kwa muda usiojulikana.
Na mamlaka nchini Ghana zimefungua mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa mamlaka ya udhibiti mafuta kutokana na madai ya sakata la ufisadi na utakatishaji wa fedha wa dola milioni 28. Ofisi maalum ya mwendesha mashtaka inasema Mustafa Abdul Hamidi na watu wengine sita watakabiliwa na mashtaka yanayohusiana na madai ya kuelekeza mapato ya mafuta kwenye kampuni hewa. Abdul Hamid amekanusha tuhuma hizo. Mwezi uliopita bodi mpya ya mamlaka ya taifa ya petroli nchini Ghana iliteuliwa ikiwa na jukumu la kukomesha magendo ya mafuta na uchakachuaji pamoja na kushughulikia dosari katika utoaji wa leseni. Hii ni BBC.
Ni Dar es Salaam, mwenzangu huyo Regina Mziwanda amekusomea taarifa ya habari za ulimwengu. Unasikiliza matangazo haya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika. Kama uko nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Abood FM, CGFM, Bomba FM, Radio One Dar es Salaam na Radio Free Africa. Nchini Uganda, Radio Lira, Radio Kitara na Radio Paidha. Kenya unaweza kutusikiliza kupitia Pamoja FM, Mwenedo FM na Milele FM. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunasikika kupitia Redio Muungano kule Beni. Internet katika bbcswahili.com. Unaweza msikilizaji ukachangia leo utakayasikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu andika BBC Swahili. Hapo pia matangazo haya yanakujia moja kwa moja, na kwa mara nyingine tunakukaribisha. Mimi ni Skola Kisanga nikiwa studio zetu za Dar es Salaam, mwenzangu Nairobi yeye ni Caro Robi. Karibu Caro.
Asante Skola. Tunaanzia huko Tanzania ambako Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema shabaha mahususi ya Dira ya Taifa mwaka 2050 ni kuhakikisha kuwa nchi hiyo inakuwa ya kipato cha kati ngazi ya juu ya uchumi wa viwanda, ikiwa na pato la taifa la dola za Marekani trilioni 1 na wastani wa pato la mtu mmoja la dola za Marekani 7,000 kwa mwaka. Rais Samia amesema hayo jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa Dira ya Taifa ya nchi hiyo kwa kipindi cha miaka 25 ijayo. Dira hiyo itakoma mwaka 2050. Pia inalenga kutokomeza umaskini uliokithiri kwa makundi yote na kustawisha uchumi wa wananchi mmoja mmoja. Ronald Sonyo ameandaa taarifa ifuatayo.
Dira ya mwaka 2050 ya Tanzania imezinduliwa hii leo jijini Dodoma, huku kiongozi wa taifa hilo Rais Samia Suluhu Hassan akitaja kwamba shabaha ya nchi hiyo ni kuwa na uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu ulio mseto, himilivu, jumuishi na shindani.
Na kwa kila lengo zimebainishwa shabaha au malengo mahsusi. Nataka kusema kuwa utekelezaji wa malengo haya pamoja na shabaha zake unahitaji jitihada za pamoja kati ya serikali, sekta binafsi na wananchi mmoja mmoja, lakini pia wadau wa maendeleo.
Tanzania ni mojawapo ya mataifa ya Kiafrika yenye uchumi unaokua kwa kasi, hasa katika sekta ya uchukuzi kama vile usafiri wa barabara na miundombinu nyinginezo. Mpango huu wa taifa unaweka mwongozo wa mageuzi ya kimaendeleo ya nchi hiyo, ikiwa imetokana na maoni ya Watanzania zaidi ya milioni 1. Nyaraka hii inatajwa kupatikana kutokana na maoni jumuishi kuliko nyaraka zingine za namna hii zilizopita.
Aidha, lazima tuwe makini na mapokeo ya teknolojia za kisasa ili kulinda ajira za watu wetu. Haya nayo yamezingatiwa kikamilifu katika Dira 2050.
Awali, waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema miongoni mwa mambo yanayoongoza dira hiyo ni pamoja na kuwa na nchi inayozingatia misingi ya demokrasia na usawa.
Na misingi mitano itakayoongoza dira hii ni kudumisha demokrasia, haki na uhuru; pili, utu; tatu, kudumisha amani na umoja; nne, kulinda mazingira na matumizi endelevu ya utajiri na rasilimali za asili; na mwisho, kudumisha utamaduni na maadili ya taifa. Mheshimiwa Rais, malengo mahususi ya dira namba 1, Tanzania kufikia hadhi ya uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu, yani upper middle income country. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, uchumi wa kati ngazi ya juu ni uchumi ambao pato la taifa kwa mtu mmoja lina thamani ya dola za Marekani kati ya 4516 na 14,005.
Pamoja na mambo mengine, dira ya mwaka 2050 inalenga kuitengeneza Tanzania yenye kipato cha kati ngazi ya juu, mfumo wa utawala wa ngazi na jumuishi, na usimamizi thabiti na endelevu wa ikolojia na rasilimali. BBC imezungumza na baadhi ya wadau walioshiriki katika uzinduzi huo, akiwamo aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambaye kwanza licha ya kukiri demokrasia kukua nchini, lakini anatilia shaka jinsi utekelezaji wake unavyofanyika hasa kuelekea uchaguzi mkuu wa baadaye mwaka huu.
Kitabu cha dira kinasema tumekuwa na chaguzi huru na za haki, tumekuwa na demokrasia ya vyama vingi sana, tumefanya kazi nzuri sana. Huo ni kujilisha upepo na inafanya dira inaanza kukosa mantiki kuanzia word go, kwa sababu bado kuna ugumu katika kukiri makosa tuliyoyafanya na tukiri kwamba tunataka kwenda mbele kwenye lililo jema zaidi.
Tuache yale mabaya ya nyuma.
Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 imeweka msisitizo mahususi wa kuimarisha haki za binadamu, usawa wa kijinsia na kuwawezesha vijana pamoja na watu wenye ulemavu.
Ni sitamani au sitarajii kama kuna mahali patakwama, kwa sababu dira hii tumeitengeneza kwa pamoja. Tumeona changamoto ni nini, lakini zile changamoto tunaenda kuzigeuza zinakwenda kuwa fursa kwa watu wote.
Maeneo yaliyokuwa na changamoto, maeneo yaliyokuwa na mapungufu yalibainishwa kabla ya kuandikwa dira hii mpya. Katika dira hii mpya, utaratibu utakaokuwa umewekwa wa kiutekelezaji utazingatia kuepuka vihatarishi ambavyo vilijitokeza katika dira nyingine iliyotekelezwa.
Swala la uzinduzi wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050 ni hatua moja, lakini wengi wanasubiri kuona jinsi itakavyotekelezwa.
Namna ili kuangazia zaidi kuhusiana na dira hiyo ya taifa mwaka 2050 nchini Tanzania, muda mfupi tu uliopita nimezungumza na mchumi Daktari Anton Mveyange. Anaanza kueleza maana ya dira hii.
Dira ni mwelekeo wa nchi kwa ujumla wake. Najua hata katika familia lazima mtu awe na uwezo wa kuwa na mwelekeo, unataka kufika wapi mwaka huu, nataka nifike hapa mwaka huu, nataka nijenge nyumba. Kwa dira ya taifa ni kama ambavyo tunavyokuwa na mikakati ya mtu mmoja mmoja ya kufanya maendeleo binafsi katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, ngazi ya familia na ngazi ya kijamii. Dira ya taifa kwa nchi ni mwelekeo mzima wa nchi kama nchi kujiletea maendeleo na tija katika taifa lake.
Anton Mveyange, dira hii ambayo imezinduliwa rasmi hii leo, dira 2050 na Rais wa Tanzania, imetaja umuhimu wa kubadilisha mtazamo wa raia wake, yani wa Tanzania, katika utendaji kazi, uzalishaji kwa ujumla. Sasa dhana hii imetajwa mara nyingi zaidi katika dira hii, labda zaidi ya dhana nyingine yoyote. Kwa nini hili imepewa uzito kwa kiasi hicho? Na la kujiuliza, dira hii inajibu maswali ya wananchi wa Tanzania
kwa kiasi kikubwa? Kwa muda mrefu ukiangalia Tanzania na nchi ambazo zimezunguka katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, manung'uniko ambayo yamekuwa yakitolewa ni kwamba mtazamo wetu wa kifikra na namna ambavyo tunaona mambo ni tofauti kidogo, kwa sababu ya nadharia ambayo imegubikwa na namna ambavyo nchi ilianza baada ya uhuru. Kwa nadhani dira hii inavyojaribu kuangalia kubadilisha mtazamo wa kifikra wa Tanzania, hususan katika masuala ya kazi na kujituma na kadhalika na kadhalika, ni wakati mwafaka, sababu kwa kiasi kikubwa uchumi wetu, nchi yetu, tumetoka kwenye siasa za ujamaa, tumekuwa na ujamaa mwingi, na ujamaa mara nyingi unakuwa kidogo una faida na hasara zake. Kwa hiyo nadhani kukabiliana na uchumi shindani duniani sasa hivi, kukabiliana na uchumi ambao unaleta tija kwa nchi, kwa sababu hatuishi kisiwani, tunaishi na nchi nyingi, tunaishi duniani na watu. Kwa lazima watu wetu wawe na uwezo wa kubadilisha mtazamo wao na kuyaona maisha na ushindani wa kidunia tofauti, ili uweze kukidhi mahitaji ya kuweza kushindana kikamilifu katika ulimwengu ambao tunaishi.
Anton Mveyange, dira hii ya maendeleo ya miaka 25 iliyopewa jina la dira 2050 nchini Tanzania inalenga kufanya Tanzania kuwa kitovu cha viwanda katika uzalishaji kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Unaona hili likiwezekana kwa kiasi gani?
Hilo ni refu, hilo linawezekana. Kwa sababu kama nilivyosema, dira ni mkakati, dira ni matazamio, dira ni malengo, na kuna malengo madhubuti ya kujenga jamii ambayo inaweza kushindana ipasavyo.
Kwa maoni na mtazamo wako binafsi, namna ambavyo umepata nafasi ya kuipitia dira hii, unadhani inamwangalia ama inamweka wapi mwananchi wa kawaida kabisa, tuweze kusema ambaye ni masikini nchini Tanzania? Imemzingatia vya kutosha?
Kuna shabaha. Sasa unajua kuna kile ambacho kinaandikwa kwa ajili ya kutekelezwa na kuna kile ambacho kinatakiwa kitekelezwe, lakini dira inatoa mwanga. Dira kama kioo cha jamii, kioo cha nchi, inatoa mwanga. Ina shabaha kabisa ya kipekee ya kupunguza au kutokomeza umasikini katika makundi yote nchini Tanzania, makundi kwa maana ya vijana, makundi kwa maana ya wazee, makundi kwa maana ya watoto, wakina mama. Kwa kuna shabaha ambayo imelengwa chini ya lengo la kwanza la uchumi wa kipato cha kati ya ngazi ya juu ulio mseto, himilivu na jumuishi na shindani. So unaona serikali ina nia thubuti ya kutaka kujenga uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi maana yake ni nini? Kwa maendeleo ya kiuchumi yanayopatikana Tanzania yawe na faida kwa kila Mtanzania na sio kwa Watanzania wachache. Na kama kuna dhamira madhubuti ya kuondoa na kukabiliana na umasikini, then tutegemee basi kwa kipindi cha miaka 25 inayokuja Tanzania waondokane na changamoto za umasikini ambazo tumeziona katika jamii yetu kama kundi mbalimbali, na hivyo basi kuweza kukidhi mahitaji, sio tu mahitaji ya dira, lakini maisha yao kubadilika kwa ujumla wake.
Unaliona hilo katika uhalisia, Anton Mveyange? Tumalize.
Inawezekana. Watanzania wana kiu ya mabadiliko, Watanzania wana kiu ya kuona maendeleo katika maisha yao. Kwa hiyo sioni kwa nini sisifanikiwe kama serikali itaplay nafasi yake ipasavyo na Watanzania Kushirikishwa katika nafasi yao ipasavyo. Kukikosekana hayo yote, itakuwa changamoto, itakuwa tu ni ndoto za alinasa, tunaongea bila kuwa na utekelezaji madhubuti kuweza kuhakikisha hayo malengo yanafikiwa. Kwa hiyo nadhani itahitaji Watanzania wote kuwa pamoja, itahitaji sio tu serikali, Watanzania, wadau wa maendeleo, lakini pia wananchi wa sehemu kubwa ya maendeleo ya nchi, ili uweze kujiletea tija katika ngazi ya mmoja mmoja, katika ngazi ya familia na katika ngazi ya kikanda kama nchi kwa ujumla wake.
Naam, huyo ni mtaalamu wa uchumi Dr. Anthony Mveyange kama alivyozungumza na mwenzangu Skola Kisanga kuhusu dira ya taifa ya Tanzania 2050. Tukisonga mbele, moto uliozuka katika eneo la maduka katika mji wa Kut mashariki mwa Iraq umesababisha vifo vya zaidi ya watu 60, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Jengo hilo lenye maduka kadhaa lilikuwa limefunguliwa siku 5 tu zilizopita na moto huo uliozuka jana usiku kwa sasa umedhibitiwa. Regina Mziwanda anaarifu zaidi.
Naam, ni raia wa Iraq wakitaharuki kutokana na moto huo. Video katika mitandao ya kijamii ziliwaonyesha wazima moto wakiwaokoa watu kutoka kwenye paa la jengo la kibiashara, ingawa vyombo vya habari vya serikali viliarifu kwamba wengi bado hawajapatikana. Gavana wa mkoa Mohamed Al-Miyahi ameelezea hisia zake, nami namnukuu, hili ni janga na ni msiba mkubwa umetupata, na kuongeza kusema kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mmiliki wa jengo hilo la kibiashara. Pamoja na hayo, gavana pia ametangaza siku 3 za maombolezo. Namaliza kumnukuu. Video kwenye kituo cha habari cha INA zinaonyesha moto ukiteketeza ghorofa kadhaa za Corniche Hypermarket katikati ya jiji, huku wazima moto wakijaribu kuuzima. Video nyingine inayozunguka mitandaoni inaonyesha idadi ndogo ya watu wakiwa juu ya paa wakati wa moto, pamoja na sehemu za ndani za jumba hilo zilizoteketea kwa moto. Gari za wagonjwa zilionekana kuzunguka huku na kule zikipeleka majeruhi hospitalini katika jiji hilo ambalo liko takriban maili 100 kusini mashariki mwa Baghdad muda wa alfajiri kwa saa za eneo hilo. Wizara ya mambo ya ndani nchini Iraq imearifu katika taarifa iliyonukuliwa na shirika la habari la AFP, nami na nukuu, moto huo wa kusikitisha umeua raia 61 wasio na hatia. Wengi wao wamefariki dunia kwa kukosa hewa wakiwa bafuni, na miongoni mwao kuna miili 14 iliyoungua kiasi cha kutotambulika. Namaliza kunukuu. Nasri Al Quraish, daktari mwenye umri wa miaka 50, ameiambia AFP kwamba amepoteza wanafamilia watano katika ajali ya moto huo, na nukuu akisema, janga limetupata. Tulikwenda kwenye jengo la biashara kula chakula cha jioni ili kuepuka adha ya kukatika kwa umeme nyumbani. Mara kiyoyozi kililipuka ghorofa ya pili na ndipo moto ulipozuka na hatukuweza kuukwepa. Mwisho wa nukuu.
محمد رياض من غزة.
My name is Mohammed Riyad from Gaza. I went to Rafah to the American Aid Distribution Center.
Jina langu ni Mohamed Riyad kutoka Gaza.
We waited for about 10 to 15 minutes before the gate was opened.
Nilienda Rafah katika kituo cha usambazaji misaada ya Marekani.
Baraza la Usalama la Umoja wa
Tulisubiri kwa takriban dakika
Death or
Mataifa
10 hadi
killed by the gunfire.
lahimiza.
15 kabla ya lango kufunguliwa.
No one stopped to help those who collapsed.
Mara tu lilipofunguliwa, milio ya risasi ilianza na watu wakaanza kusongamana kuingia ndani.
Everyone was focused on getting aid for their families. The moment it opened, gunfire broke out and people began to crowd in.
Wale waliodondoka walikanyagwa hadi kufa au waliuawa kwa risasi.
Those who fell were either trampled to death or killed by the... No one stopped to help those who collapsed.
Hakuna aliyeacha kuwasaidia waliokuwa wameanguka.
Everyone was focused on getting aid for their families.
Kila mtu alikuwa amejikita katika kupata msaada kwa ajili ya familia zao.
Those who fell were either trampled to death or killed by the gunfire.
Ni vigumu kuacha chakula na maji tunavyovihitaji kwa dharura ili kumsaidia mtu aliyejeruhiwa au kumbeba majeruhi, kwa sababu maisha yangu na ya watoto wangu ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote.
No one stopped to help those who collapsed. Everyone was focused on getting aid for their families. It's hard to abandon the food and water we so desperately need to help an injured person or carry a martyr, because my life and the lives of my children are more important than anything else.
أهم في اللحظة هذه، أهم من الإشي هذا.
Gavana Almiyahi amearifu kwamba uchunguzi kuhusu chanzo cha moto huo unaendelea huku matokeo ya awali yakitarajiwa ndani ya siku 2, na nukuu, msiba huu umesababisha mshtuko mkubwa na mapitio makubwa ya hatua zote za usalama yatafanyika, mwisho wa kunukuu. AFP iliripoti kuwa jengo hilo la kibiashara lilifunguliwa siku 5 tu zilizopita kabla ya ajali hiyo.
The accident raised lots of questions about the fire safety, about possibly corruption is involved in that, as it revealed that the building has no any safety measures, no fire exits.
Ajali hiyo imeibua maswali mengi kuhusu usalama wa moto, kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa rushwa, na imefichua kwamba jengo hilo halina hatua zozote za usalama.
And that was very clear.
Hakuna njia za kutokea wakati wa moto, na hilo limeonekana wazi kupitia baadhi ya
Slanted on the roof of this
Picha za video zilizopigwa usiku uliopita ambazo zilisambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha watoto, wanawake na wanaume wakiwa wamenaswa kwenye paa la jengo hilo refu wakitafuta usalama, na hilo lilionyeshwa kupitia picha za angani, pengine zilipigwa kwa kutumia drone.
Possibly taken by drone.
Ifahamike kwamba viwango vya usalama mara nyingi havizingatiwi vizuri katika maeneo ya ujenzi nchini Iraq ambayo imekumbwa na miongo kadhaa ya usimamizi mbaya na ufisadi. Mnamo mwaka wa 2023 moto ulizuka kwenye harusi moja kaskazini mwa Iraq na kuua zaidi ya watu 100. Tukio jingine la ajali ya moto lililoua zaidi ya watu 90 katika jiji la Nasiria nchini Iraq baada ya moto kutokea katika wodi ya wagonjwa wa COVID waliokuwa wametengwa hospitalini mnamo mwaka wa 2021. Regina Mziwanda, Dira ya Dunia, BBC.